وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا رب.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، ارسله الله رحمه للعالمين. اشهد انه بلغ الرسالة وادى الامانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال الله سبحانه وتعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. الآية. وقال تعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Wapenzi wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani bwana wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, kwanza tutanguliza shukurani zetu za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya na uzima hadi leo tukaweza kupitiwa na mwaka mzima tangu muhadhara wa mwaka jana mpaka muhadhara wa mwaka hunu. Sio hodari wangu na wako, bali ni taufik min Allahi azza wa jalla. Pili, tuwashukuru wasimamizi wa mihadhara kama hini kwa kuweza kuendelea kila mwaka kutuandalia mambo mazuri tunapoingia katika mwaka mzuri, ili tuweze kuwa na matayarisho ya safari ya mwaka mzima. Tuwekewa mihadhara 10. Hii ni ishara kwamba miezi 10 tutakuwa sisi tuogelea katika mihadhara baada ya mihadhara, twajisafisha kwa mihadhara baada ya muhadhara, na tukimaliza Ramadhani nayo huwa umeingia. Mwenyezi Mungu awabarik na awazidishie katika mizani yao yaumul qiyama. Muhadhara wetu wa leo unwani yake pepo yako ni wazazi wako. Ina maana kwamba utakapowaridhisha wazazi basi pepo utaipata, na unapoitaka pepo basi waridhishe wazazi wako.
Ama kinyume chake, unapokuwa umewakosea wazazi wako, basi huna cha pepo. Zamani unapoitaka pepo na ukashindwa kuwaridhisha wazazi wawili, basi umepotea njia. Waman akhtaa at-tariqa dhalla, na yeyote ambaye atakuwa amekosea njia, huyo amepotea. Kishapotea njia, basi kule endako hutofika. Kwa kuwa tuna haja ya pepo, basi tutaiangazia pepo kwa uchache, kisha tuangalie tuwafanye nini wazazi ili twende peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea pepo kwa sifati mbalimbali. Ukisoma katika surati Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh. Ukisoma katika surati Al-Hadid, wa jannatin 'arduha ka'ardhi as-samai wal ardh, fanyeni haraka kutafuta msamaha kwa Mola wenu, na ili hali ya kuwa mwajua hiyo pepo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, ule upana. Sasa kisia mwenyewe urefu wake itakuwa namna gani? Ikiwa upana ni mbingu na ardhi, basi urefu ni zaidi. Mara nyingi chochote kinachopimwa hata urefu huwa kimo chake ni zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu asema itafute pepo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitusifia hiyo pepo, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw. Hiyo pepo waloandawa wachaji Mungu, moja katika sifa zake tajri min tahtiha al-anhar, katika pepo tajiri, ndani yake kwa pita mito. Al-Imam Ali Sabuni asema fi kusuriha wa fi ghurafiha wa hujariha, yale majumba yale, ukiona mito yatembea, ukiingia katika, ikiwa ni magorofa, basi na kwenye gorofa pia mto unapanda napita pale kwenye sakafu yake. Na katika vyumba, kila chumba kinatembea maji ndani yake. Nafikiri hata duniani watu wanakwenda, lakini swimming pool huwa mara nyingi huwa ziko nje, na ikiletwa mifereji mwisho ni sitting room, mpaka kwenye bedroom pia. Hii pengine tuende kwa Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman alipata fadhila ya kupata nyumba kama hii ni duniani. Alipotembelewa na Balqis, qila laha udkhuli sarha falamma ra'athu hasibathu lujja wa kashafat an saqaiha qal innahu sarhun mumarradun min qawarir. Balqis ni mwanamke mfalme alokuwa Yemen. Alipoitwa na Nabii Allah Sulemani, Nabii Allah Sulemani alimwandaa mahala panapochukuana na daraja yake.
Akaambia ingie kwenye palace asarh, jengo kubwa. Alipoingia ndani yake, hasibathu lujja, alidhania kuna mawimbi yanayokuja. Wakashafa, atajabidi lazima apandishe nguo yake juu. Kumbe ni uhodari wa kujenga na kuweka vioo na maji yakaya yanapita pale chini. Basi ndani ya pepo Nabii Allah Suleiman ameweza kutengeneza jumba kama hilo. Je, peponi kutoka namna gani? Hii ilikuwa ni Nabii Allah Suleiman. Mara nyingine unaweza kwenda ukakaribishwa nyumbani, basi ile meza uliowekewa chakula, hata ile mifupo ukitoa mkono, ukiitoa ile mifupo ogopa kuweka kwenye meza, kwa sababu ibidi ile mifupo yeke mikono. Unaona haya, si kwamba bana ina neno, ni meza ya kawaida, kwa sababu iko zaidi ya kipimo cha akili yako. Basi Mwenyezi Mungu akwambia pepo, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mito yatembea mpaka ndani ya chumba. Kisha ukuluha daim wa dhilluha, chakula cha peponi ni daima. Kuna lugha tuitumia sana 24/7. Unakula mchana, unakula usiku, unakula asubuhi, unakula jioni. Time yote chakula chake kiko daim. Wa dhilluha, na kivuli. Hakuna joto peponi bana. Usitafute mafulana ukasema uzikwe nayo, haina haja. Wewe angalia wazazi wawili, pepo ya kungoja. Ukitaka vinywaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anhar min ma'in ghairi asin. Peponi kuna mito, sio fiha nahrun, anhar. Kila upande ona mto, huko kuna mito ya maji meupe masafi, ghairu asin, yasiyobadilika rangi yake wala harufu yake. Haya maji yetu ya chupa mara za kuona kuna wadudu ndani, unawekewa na date ya kuexpire. Ghairu asin. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuna na maji ambayo kwamba ya maziwa, kuna mito ya maziwa, mito ambayo kwamba yale maziwa yake hayaharibiki wala hayatoki kwa ng'ombe, kwa sababu wakati mwingine ukienda pale anapokamuliwa maziwa, sasa mimi si ni tena maziwa. Mwenyezi Mungu amesema maziwa ya duniani ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, wa inna lakum fil an'ami la ibra nusqikum mimma fi butuni min baini farthin wa damin labanan khalisan. Ni mishipa ya damu aina fulani Mwenyezi Mungu ameichagua ndio yenye kutoa maziwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana haja kuweka ng'ombe peponi bana. Ameweka mito, ile mito yenyewe inatoa maziwa. Unwe maziwa kiasi unachotaka, namna unavyotaka. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito mingine ni ya tembo, lakini ajabu, ladhatin lisharibin, haina harufu mbovu. Tembo hizi za sasa kimwaga tu mahali utasikia harufu, mwingine akisikia harufu aweza kuitapika, lakini ya peponi ile ladha, ile harufu yake, kile ukiinwa ladha yake haimaliziki. Kinywaji chochote kinwa utatosheka, isipokuwa vinywaji vya peponi. Kila ikinwa basi khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa anharun min asalin musaffa, kuna mito ya asali.
Si mto, mito. Jamanini, sisi huwa tuna mto mmoja, ukifurika ule mto hivi sasa twatangaziwa El Nino. Kwa hivyo waambia wale waliojenga katika sehemu za mabonde mabonde wahame, waliojenga kwenye sehemu za michanga wahame, na pengine tu ni mvua itakayoteremka kwenye milima itamaliza watu. Pepo yangu, pepo yako hutoka mito ya maji, haiwi El Nino. Hutoka na mito ya maziwa, hutoka na mito ya tembo, hutoka na mito ya asali. Sasa kila mto ijalie ina njia yake inayopita, ikiwa ni laini nne zafuatana, kisha zapiga kona pamoja, ikiwa zapanda kwenye ukuta zateremka pamoja. We isawirishe nyumba yako, kuna mito minne inatembea. Ni raha iliyoje katika pepo kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walahum fiha min kulli thamarati, wanayo wao ndani ya pepo kila aina ya matunda. Kila matunda unayofikiria basi utapata ndani ya pepo. Na kubwa zaidi, wa maghfiratun min rabbihim, maghfira. Na maghfira ni radhi ya wazee wawili. Kuna ayati nyingi za kueleza pepo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama asema nini kuhusu pepo? Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim katika sahihi yake asema idha dakhala ahlul jannati aljanna. Hadithi iliyopokewa na Muslim asema zamani watu wa peponi wakishaingia peponi, yunadi munadin, kuna malaika aliyewekwa kazi yake kunadi, inna lakum an tasihu fala tasqamu abadan, nyinyi hapa mushaumbiwa afia, hakuna kuugua kule, hakuna mbu, hakuna nzi, hakuna typhoid. Antasihu ni afia tu kwenda mbele. Wa inna lakum antahyu fala tamutu abada, peponi wewe utakuwa hai tu, hakuna kufa, hakuna kufa kabisa peponi. Hapa duniani tuliambiwa sisi ujue kwamba umruka mahdud, kuna wakati utakufa. Sasa waswali swali angao ingie peponi, lakini ukishaingia peponi wewe hufi tena. Wa inna lakum an tashibu fala tahramu abadan, peponi mtakuwa mabarobaro, hui mzee. Hapo unzaliwa umekuwa ni barobaro, mara unkuwa ni mtu mzima, mara sasa maguu hayainuki tena, shazeka. Peponi hakuna kuzeka, damu moto, kwa sababu kuna kazi peponi. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, neema tu, starehe peponi, hakuna tabu. Tabu ya nini? Osha mtui wazee wawili hapa, we ni peponi tu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqra'u in shi'tum wanudu antilkumul jannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun. Wataitwa wale waja wema kuingia peponi, haya ingieni peponi, chukweni mnachotaka katika pepo, mumerithishwa pepo kwa sababu yale mazuri mliokuwa mkifanya duniani. Miongoni mwa haya mazuri ni wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ndani ya pepo kile unachokitamani. Na madamu we mwanadamu unaishi hapa duniani, kuna mambo mengi wayatamani lakini huyapati. Lakini peponi kile unachotamani utakipata. Asema Imam Ibn Kathir, Kwamba muna pepo, inna lakum ma talabtum wajadtum, kila munachotaka basi mtakipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema peponi kule kutakuwa na njiwa. Wale njiwa wanafukuzana, ukimwangalia yule njiwa amenona bana, sema natamani huyu angekuwa kukuchoma. Basi kiasi ambacho kwamba hujapepesa, ashachinjwa, ashachomwa, uletewa katika kisahani na vijiko vako, na ushakatiwa vile unavyotaka, watakiwa vile vile, watakatiwa silesi vile unavyotaka, na kijikichumba kando kando kidogo, na tomato sosi yako pale, Kisema na chipsi huja yenyewe, na juisi ya pineapple kama unataka, ya mango, ya milkshake. Wala fiha ma tashtahi anfusukum, yale mnayotamani. Masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimma khulikatil janna, hebu tueleze pepo imeumbwa na nini? Akasema minal ma, imeumbwa kutokana na maji, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qulna akhbirna an bina'il janna, hebu tueleze majengo ya pepo yako namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema labinatun min dhahabin wa labinatun min fidda, jiwe moja ni dhahabu na jiwe lingine ni fedha, imepandamana dhahabu na fedha. Kila unapotizama wewe huchoki kutizama. Wa malatuha ay tinuha almiskul azfar, mchanga wake ni wa miski, tena wenye harufu mzuri wenye kunikia. Watarabuha zafaran, udongo wake ni miski, mchanga wake rangi yake ni zafaran. Hata biriani nafikiri ukitizama unaje ile biriani ile, Wewe inua macho kuangalia ile sinia kabla haijafika, kwa sababu ile rangi iliyoko ndani yake. Wahasbauha al-lu'lu'u wal yaqut, ndani ya pepo kuna vijiwe, lakini vijiwe vyake ni lulu na yakut. Tembea kwenye sonara, ambie hebu nionyeshe lulu. Yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, zimewekwa pale pepo, ndio vijiwe vya peponi, mejaa kila aina. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema man yadkhuluha yan'am wala yayas wa yakhlud wala yamut wala tabla thiyabu wala tafna shababu. Wa sadaqa Allahu haythu qala wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna starehe kama kuingia peponi. Atakayeingia peponi la yaias, hakati tamaa. Sababu duniani wakati mwingine utachoka, sema basi kama ni kufa acha nife bana, mambo yamezidi bana. Kule peponi hakuna mambo kama hayo. Wa yakhlud ni milele utaketi, wala yamut, hakuna mauti, utakufilia wapi? Kwa nini ufe? Wala tabla thiyabu, nguo za peponi hazichakai bana, hakuna kuchakaa wala kuraruka, mitumba hakuna huko. Wala yafna shababu, ule ubarobaro wako haumaliziki. Raha kwa barobaro jamanini bana. Ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib. Kila mzee hapa ukimuuliza ubarobaro asema ah, leo ningeweza kurudi siku moja tu kwa barobaro ningewapa habari zama zangu za ubarobaro. Watu sema zama zangu, lakini imeshapita. Lakini peponi hakuna kuzeka. Naona wakati wenda sana, sijui tuimalize habari za pepo, lakini tuingie kidogo alafu kisha tatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyopokea Zaid ibn Arqam asema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi inna ahadahum, yani ahla aljanna, la yu'ta quwwata mi'ati rajulin fil akli washurbi waljimai washahwa. Kila mtu aliyekuwa peponi atapewa nguvu mara 100, nguvu za watu 100. Yani una uwezo wa kula chakula cha watu 100, una uwezo wa kunywa maji ya watu 100, una uwezo wa kustarehe na wanawake 100. Wewe utapewa 70 ukiwa na nguvu ya mtu mmoja, si utapata tabu bana. Sasa unapewa ya watu 100 na wako kule peponi wamejazana 70 kule. Kwa hivyo unatoka hapo unaingia hapo, unatoka hapo unaingia hapo, unatoka pale, na kila mahali unapoingia unafanya kazi ya kisawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, mimi nimepewa nguvu za watu 30 minkum. Ndio Mtume akawa na wake wangapi? Alikuwa na wake zaidi ya 10. Alipokufa alikuwa na 9. Na siku alipokwenda Hijjatul Wadai aliwapanga kila moja katika chumba chake. Fatawafa alaihinna, akawazungukia wote. Alianza wa kwanza akamtosheleza, asema basi, akaenda kwa wa pili mpaka akasema basi, mpaka wote 9. We kule nyumbani we mmoja ukutoa jasho, basi ingia peponi, fanya bidii uingie peponi, kule ndo kuna mambo jamanini. Haya, unkula chakula cha watu 100, hali itakuwa namna gani? Ukishapika chapati 2 huwezi kulala mpaka uweke mito mitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema takunu hajatu ahadihim rashhan yafidhu min juludihim, lile shibe likishajaa basi hutoka jasho kama upepo tu katika mwili wako, na upepo ule harufu yake ni kama miski. Kishatokwa na ule upepo, si upepo kutoka chini, ule chini mbovu, hii yatoka katika mwili, harufu yake mzuri kama miski. Ikishatoka vile, tumbo wasikia njaa, rudi tena kula, ingia mezani, pakia, kisha shiba, wasikia teuka tu, kisha teuka, harufu ya miski, warudi mezani. Nana naye yuko pale juu ya meza kungojea. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli aljanna, Mwenyezi Mungu kisha atawaita watu wa peponi kwa sababu ni wageni wake, ni mastafu wake, ni watu walioishi wakiwa na haja na Mungu. Kisha ingie peponi usimwone Mungu, hakuna raha. Faida gani uingie peponi ustarehe, kisha huyu Mola wako alokupa neema kama hizo usione? Ni kama waliko Ikulu, ulipofika Ikulu ambaye kuleni, rais ameshakwenda zake Nairobi. Utasema vyakula tu ala kwetu bana. Mwenyezi Mungu atawanadi aljanna, yakul li ahli aljanna ya ahla aljanna fayakunu labbaika rabbana wa sa'daik, labbaika rabbana wa sa'daik, tumekuitika Mola wetu na tumesuudika kwa ajili yako wewe Mola wetu. Wal khairu biyadik, na khairi yatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Fayaqul hal radhitum, haya mnayopata peponi mmetosheka au bado? Fayakuluna wama lana la nardha ya rabbana, kwa nini tusiridhie? Fakad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqi, mambo uliotupa hakuna mja yoyote uliompa katika dunia. Fayaqul ala u'tikum afdala min dhalik, basi siwaongezei, siwaongezei. Fayaquluna wa ayu shay'in afdalu min dhalik, utaongeza kitu gani ya Rabbi? Uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum abadan, sasa nimewapa radhi zangu siwakasirikii milele. Na katika roho nyingine Mwenyezi Mungu ataliondosha lile pazia. Hapo sasa mutamuona Mwenyezi Mungu Lailatal Badri, Mwenyezi Mungu nuru yake hushinda nuru ya mwezi wa tarehe 14. Basi watu wa peponi itakuwa hakuna raha walopata kama kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu, hakuna raha walioipata kama kuiona nuru ya Mwenyezi Mungu. Wujuhun yaumaidhin latun ila rabbiha nadhira. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa, lakini yote mpaka kwa wazazi wawili. Sasa hawa wazazi wawili ni nani? Maulana Abdullah bin Ali al-Haddad asema alwalidan huma manba'ul hubbi al-khalis wal atfi as-sadiq hananuhuma min hanalillah wa atfuhuma min rahmatillah. Alwalidan, wazazi wawili, huma manba'ul hubbi al-khalis, wao ndo chimbuko la mapenzi. Ukitaka kujua mapenzi ya kweli, mapenzi hayo yako kwa baba na mama. Wanaopenda kwa dhati hakuna zaidi ya baba na mama. Ndo ukakuta mtoto muudhi mzazi wako namna unavyoudhi, na haswa mama. Lakini ukisikika kwamba fulani kashikwa, basi dhahabu zake, vipuli vyake, title deed yake anaenda kuitoa kwa ajili ya nini? Mwanangu anshikwa. Kwa kosa gani? Anshikwa na bangi, anshikwa na madawa ya kulevya. Watu wankuwa maskini kwa sababu ya watoto. Nini? Mahaba walionayo wazazi, mamba wao ndo chimbuko alhubbi alkhalis walatfi sadiq, na huruma ya kweli kwingine kokote huwezi kupata, utapata kwa wazazi wako wawili. Sababu gani? Hananuhuma min hanalillah, huruma yao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa atfuhuma min rahmatillah, na sikitiko lao latoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amejalia katika kifua cha baba, katika kifua cha mama, hata wanyama Mwenyezi Mungu amewapata kitu kinaitwa rahma, huruma, sikitiko. Na sisi hapa ni wazazi hapa. Wamuonaje yule mwanao unapombeba mkononi, huo unamtarajia mambo gani wewe? Yule mwanao unamtarajia vipi? Asome awe dakta, asome awe pilot. Wamfikiria maisha mema, wajinyima kwa sababu yake yeye. Unafungua akaunti yake, pengine akaunti yake ina pesa nyingi kwa ajili yako, wala hujali, nataka mwanangu baada yangu mimi asipate tabu. Na ndipo pale hata nyau ama kuku anapomkanyaga mwanawe utamuona tarfa rijlai, huinua haraka miguu yake. Kwa sababu ya nini? Nimemkanyaga mwanangu, kisha anaanza kumbembeleza. Na zaidi ya hivyo, mzazi kama huyu, kwa yale mema na mazuri Mwenyezi Mungu aliweka katika kifua chake mpaka akakulea ukaweza kusimama katika maguu yako mawili, Mwenyezi Mungu amekulazimisha uwakumbuke hao wazazi wawili. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, si sisi ummati Muhammad, hata waliokuwa kabla yetu sisi, Mwenyezi Mungu aliwalazimisha kutambua haki na hishma ya wazazi wawili. Kisoma katika surati Al-Baqara aya 83, Mwenyezi Mungu asema, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Tulichukua ahadi kwa Bani Israil juu ya mambo mawili. Kwanza, la ta'buduna illa Allah, hamuto muabudu yoyote ila mumwabudu Allah peke yake. Wa bil walidaini ihsana, na mujue kwamba ahadi ya pili, Ni wazazi. Hawa ni Banu Israeli ambao leo ndio wakorofi zaidi katika ulimwengu kuwaudhi wazazi wao, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa mkataba kama hunu. Ukisoma kuna watu ambao kwamba lazima utangamane nao vizuri. Soma katika surati Nisa aya 36, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi. Lakini namba 2, la ta'budu illa Allah la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini. Baada ya Mungu na mtumi ni walidaini, hakuna mwingine. Ukimweka mtoto katikati, basi umekwisha kuharibu pepo ipati. Mungu namna alivyoandaa pepo, kisha akakuwekea ambayo kwamba umemweka mtoto mbele, umemwacha baba na mama, huingii, huwezi kuingia. Katika sheria 9 alopewa Nabii Allah Musa, utakuta wabilwalidaini ihsana, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana. Wazazi wawili jamanini, kwa kuwa kuna pepo. Kwa hivyo wabilwalidaini ihsana. Ukisoma katika surati Al-Isra, hapa Mwenyezi Mungu sasa anazungumza, anamwambia Mtume Muhammad, sasa mimi nazungumza na waja wangu. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Mungu amwambia Mtume Muhammad, mimi nitawafundisha waja wangu namna ya kuwaheshimu wazazi wawili. Qadha, amekwisha kuhukumu Mola wako, hakuna ibada ila Mwenyezi Mungu, msimwabudu yoyote. Na wazazi wawili tena, imma yablughanna indaka alkibara, wakati wanapofikia utu uzimani, na ili hali ya kwamba wewe sasa ni mtu unayejiweza katika maisha yako. Wakati kama huo, we na senti zako na mapejero yako na gorofa zako na palasi zako, we, Mwenyezi Mungu asema wakati huo basi utaikosa pepo. Fala, usitendekeze, usijaribu, takul, kusema jambo lolote, lahuma, kwa wazazi hao wawili, uffin, mwanangu kadha kadha, mama nawe, huna pepo. Mungu akwambia usijaribu. Ukiona ule moyo umedhikika, toka mbio ende zako mpaka posta, kisha ukanungunike kule, ndio rudi nyumbani. Lakini mbele ya mama mwambie la haula la quwwata illa billah. Kisha wala tanharuma, usiwatelee sauti. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Wewe umetoka katika maji yenye kuruka. Maji yale yanaingia katika kizazi, kizazi cha mama, akakuchunga chunga mpaka hapo ulipofika. Leo ajua kusema ah, leo ajua kutoa sauti eti kalla innal insana la yatgha An raahu staghna, ati kwa sababu nina pesa, basi pepo huipati wewe. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri, zungumza vizuri. Mamako awe anacheka mpaka meno ya mwisho onekane, babako awe akicheka mpaka meno ya mwisho onekane. Usitendekeze kabisa. Wakhfidh lahuma janaha dhulli, uweke chini ubao wa udhalilifu. Yani yatakana wakati unapozungumza na babako na mamako, mpatie baba kiti, mpatie mama kiti, kisha wewe uketi pale chini, wala usiketi kwenye zulia. Mwambie baba, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Wakhfidh lahuma janaha dhulli. Kisha kila siku lazima ombe Mungu, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi irhamhuma, Mwenyezi Mungu arahamu, kwani walikuwa na huruma na mimi, walikuwa wakinipenda. Ukisoma katika surati Luqman, Mwenyezi Mungu asema wa wasaina al-insana, tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi ihsana, biwalidayhi, awatendezee wazazi wake wawili. Kwa nini? Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli waliwalidayk. Tumemuhusia mwanadamu. Fikiria wewe ahli yako anapokuwa mjamzito, pale chumbani hali inakuwa namna gani? Anapolala analala namna gani? Kilala kwa ubavu anaumia, akilala kwa ubavu anaumia, akiketi anaumia, akisimama anaumia. Twende hospitali nana, twende kwa daktari gani? Basi usisahau kwamba na wewe ulikuwa mdhiki mamako zaidi ya hivyo. Tena wakati wale alikuwa hakuna mewa, alikuwa hakuna Coast General. Niende kwa mkandaji pengine azidi kuemezwa pale akandwe, we bado mondani tu wacheza kibe ndani. Na akakulea kwa miaka miwili. Kwa miaka hiyo miwili macho yatizama haifahamu, masikio yako wazi hayasikii, ulimi uko haizungumzi, like skeleton. Lakini ukaitwa Ali, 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 mpaka akili ikabeba kwa mimi ni Ali. Ukao kitwa Ali waweza kugeuka, kitwa Muhammad waweza kugeuka. Kazi ya nani? Ya mama. Kazi ya nani? Ya baba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema anishkurli, nishukuru mimi, waliwalidaika, uwashukuru na wazazi wako kuweza kukusimamia wakati huo ambao kwamba ulikuwa mhitaji, wakati ambao kwamba mdomo wako ulikuwa haujui kuzungumza. Sawirisha wakati unapokuwa na mtoto wako mdogo, atakuelewa kitu, atakuuliza mara ngapi? Baba, hii ni nini? Kalamu. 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 Pengine utakasirika, duko wewe basi uelewi bana. Lakini mamako babako aona raha. Lakini ukiulizwa na mama tu, mwanangu ile kitu, mama na wewe bana usikii, ngoja nitakununulia miwani pate kuona vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kwenda kwa mtume tumsome Nabii Allah Nuh. Basi utaki kuwa kama Nabii Allah Nuh, Rabbi ighfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minin. Rabbi ighfirli wali walidayya. Huyu Nabii Allah Nuh. Msome Nabii Allah Isa, inni Abdullah Atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati wa barran biwalidati. Kisha mwangalie mtoto mwema Nabii Allah Ibrahimu na mwanawe, falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hivi ndio inavyotakana baina ya baba na mwanawe. Nabii Allah Ibrahim ambia mwanawe, mimi niliota mimi nakuchinja. Mtoto kwa kukumbuka wema wa baba asema faf'al ma tu'mar, fanya nichinje baba. Taka nyingine mama kwambia mwanangu, mimi nitakukuchinja. Sema baba, sasa mama bana, amri yako tu bana, mimi nitakuwa kama Nabii Allah Ismail. Wewe ambiwa na mamako, mke wako yuanikosea, mke wako yuaniudhi, mwambia mama hasidi mkubwa wewe. Kisha unakwenda na barazani kwa kukosa haya, waambia watu, mimi siku zote nilikuwa mtafuta hasidi, hasidi yangu mkubwa ni mamangu, hasidi yangu mkubwa ni babangu. Fa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Naam, unayo nafasi ya kuzungumza, lakini ujue anta min ahli nar walasta min ahli aljanna. Kuna watu wa peponi walionekana peponi ili hali ya kwamba wako duniani. Hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhaltu aljanna fasami'tu fiha qiraa qultu man hadha faqalu Harithatu ibn Nu'man faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadhalikumul birru kadhalikumul birru wa kana abarra nnasi bi ummihi. Asema Mtume, nilipoingia peponi nilisikia sauti yasoma Qur'ani ndani ya pepo. Nikamuuliza Jibrili, nani huyo? Ambia huyu ni moja katika masahaba zako aitwa Nu'man. Aitwa nani? Haritha ibn Nu'man. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kadhalikumul birru, hivyo ndivyo inavyofanya kazi kuwatenda zema wazee wawili. Haritha ibn Nu'man ameingia peponi kabla ya kufa. Kwa sababu gani? Alikuwa akiwatenda zema wazee wake wawili. Kana abarra nasi bi ummi, alikuwa akimtenda zema sana mamake, alikuwa akimpenda sana mamake. Lakini waweza kusema kwa mama ashakufa, alhamdulillah bana, wazee wangu wankufa. Si sababu. Ikiwa wewe ni mwema hutomshinda Mtume Muhammad. Mtume babake alikufa pengine yuko matumboni mwa mamake. Mamake ankufa ana miezi 6, lakini asema nini? Ista'dhantu rabbi liazura qabra ummi faadhina li. Alipojua kwamba mamangu kazikwa hapa, mimi nilimuomba ruhusa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, madamu nishajua mahala alipozikwa mamangu, nataka kwenda kuzuru kabri ya mamangu. Mara ya kwanza akaambiwa la, usiende. Mara ya pili akaambiwa nenda. Akaenda Mtumi akachukua na masahaba, twendeni twendeni mukaizuru kaburi ya mamangu. We mamako kazikwa wapi? Wejua kaburi yake iko wapi?
Ikiwa hujui kaburi yake iko wapi, basi wamfanyia jambo gani mamako? An Abi Usaid Malik ibn Rabi'at as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda Rasulillah idh jaa rajulun min bani Salama faqala ya Rasulullah hal baqiya min birri abawayya shay'un abarrahuma bihi ba'da mautima qala na'am. Malik ibn Rabia asema tulikuwa tumeketi na Mtumi, akaja mtu katika Bani Salama akamwambia Rasulullah, wazazi wangu wamekufa, je, wakati huu ambao wamekufa naweza kuwafanyia jambo lolote lema? Mtume akasema naam, nafasi ipo, ikiwa wewe ni katika watu wa peponi, ikiwa wewe ni katika watu wa peponi nafasi ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-salatu alayhima walistighfaru lahuma wa infadhu ahadihima min ba'dihima wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Kwanza salatu, kuwaombea Mungu. La pili, kuwaombea maghfira. Ya tatu, kutekeleza ahadi yao. Ya nne, kuunga jamaa zao. Ya tano, kuwaheshimu marafiki zao. Haya mambo ukiyafanya, basi wazee wako ndani ya kaburi hufurahi, kwani huonyeshwa, angalia mwanao afanya nini, mwanao afanya mambo gani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufundisha namna ya kuwatenda zema wazee wawili. Katika dunia hakuna mtu ambaye mwanadamu anamwamini kiasi kikubwa kama rafiki. Rafiki ni mtu wa karibu sana na mwanadamu. Mara nyingine rafiki wa karibu na wewe kumshinda mke wako. Kuna mambo ambayo rafiki yako ayajua, mke wako, mama watoto wako hawayajui. Lakini wajua rafiki namba 1 ni nani? Ni mama. Rafiki namba 1 ni mama. Yule sahaba alokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, nani afae sana kuwa rafiki yangu namba 1? Mtume asema ummuk. Kisha nani? Ummuk. Kisha nani? Ummuk. Kisha nani? Abuka. Hawa ndo marafiki zako wa kwanza kabisa. Kisha sasa, kama ni mke wako, kama ni watoto wako, kama ni ule rafiki wa nje. Lakini ikiwa mchukua rafiki yako ukamweka ndo namba 1 baada ya Mungu, ukaweka wazazi kando, falasta min ahli aljanna, wewe hujaijua pepo wala hutoingia peponi. Kwa nini? Yale mambo utakayomfanyia rafiki yako ndivyo utakamfanyia mamako. Kwa hivyo ewe wa kwanza ni mamako. Haya ni maneno ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Nabiullah, ayul a'mali aqrabu ila aljanna? Ya Rasulullah, nataka kwenda peponi, nidulishe matendo ya kunipeleka peponi. Mtume akamwambia, as-salatu ala waqtiha, kwanza swali kwa wakati, ni Mungu. Qultu thumma ay, nikamwambia kisha jambo la pili asema birrul walidain. Nani? Wazazi wawili. Baada ya Mungu ni wazazi wawili, kisha ndo mengine uweze kuwafuatilia baadaye. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhat Allah Fi sakhati alwalidain, man asbaha sakhitan liwalidayhi murdhin lirabbihi faqad aghdaba rabba. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazee wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazee wawili. Ukiinuka asubuhi ukamuudhi, ukawaudhi wazazi wawili, ukamfurahisha Mungu, Mungu amekukasirikia. Inuka saa 9 za usiku, swali tahajjudi, soma Qur'ani, swali swala subi fi fajrin. Ukimuudhi babako na mamako, zile salati subi zako zote zimepotea, tahajudi yako yote imepotea. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alwalidani awsatu abwabil janna, wazazi wawili ndio kati yako wewe na pepo. Waridhishe ingie peponi, waudhi hauna ufunguo wa kuingia peponi. Ndo wakati moja Abdullah ibn Umar akiwa yeye katika Al-Kaaba, raa rajulan tafa bi ummihi haula al-Kaabati sab'ata ashwat wa huwa yahmiluha ala dhari. Abdullah bin Umar alimuona bana moja aitufu al-Kaaba, na huko amembeba mamake mgongoni. Mama ni mzee kizere, wakati hata baskili ilikuwa hakuna. Kwa hivyo akaona mimi miongoni mwa birrul walidaini nitampeleka mamangu haji na nitafanya tawafu na yeye ala dhari, yuko kwenye mgongo wangu. Akatufu naye mara saba, akasai naye mara saba. Kisha akaona mimi nimefanya makubwa kabisa. Akasema, yabna Umar, atarani kad jazaituha? Yabna Umar, uonaje kazi niloifanya? Nimemtufisha babangu, nimempeleka Sai na Marwa, si yuko kwenye kibaskili, yuko maungoni mwangu. Je, itakuwa nimetekeleza haki ya baba juu yangu? Akasema, wala hujatekeleza uzi wa kiatu chao. Umetufu na umembeba kwenye kichwa, neema hiyo uliyoifanya haitoshi uzi wa kiatu chake. Je, wewe ambaye kwamba utambeba kwenye baskili au kwenye gari, utakuwa umefanya nini? Hawa ni waja walikuwa wakitafuta radhi ya wazee wawili. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayatikahu. Mtoto hawezi kumlipa wazazi wake wawili. Pengine yule mzazi hayo alikuwa ni mtumwa, amenunuliwa, amemilikiwa na watu wengine, aende juu chini atafute pesa kisha mkomboe. Huyu atakuwa kidogo amejaribu kutekeleza haki ya wazazi wawili. Lakini ikiwa hukufika kiwango cha kumnunua mzazi, basi hujamtekeleza. Mmoja katika wachaji Mungu Almashhur Iyasul Qadhi alifiliwa na mamake, akawa alia sana. Mwanachuoni kama huyu alia, aulizwa, ma yubkik ya Iyas, mbona alia sana? Asema, kana li babani maftuhani ila aljanna faghulika ahaduhuma, kinachoniliza mimi nilikuwa na milango miwili naingia peponi nikitoka, leo mlango mmoja umefungwa. Hicho ndo chaniliza sasa. Nilikuwa na milango miwili, manake mlango mmoja ni baba, mlango wa pili ni mama. Leo mama amekufa, huu mlango ushafungwa, sijui kama naweza kupitia tena kwenda peponi. Je, wewe mzazi wako akifa huwa unafikira kama hiyo? Waiona kwamba ni mlango wa peponi umefungwa huo? Je, ikiwa amekufa na huko ana hasira na wewe? Ndipo mara moja katika wale wenye kujua radhi za wazazi wawili, Mwanachuoni yajlisu haulahu miatu talamidh, ana wanafunzi 100, yudarrisuhum wa yuhadithuhum, anawafundisha darasa la fiqhi na hapa anawafundisha darasa la hadithi. Wa idha bi ummihi tadkhulu alayhi athnaa darsi, mara ghafla amekuja mama wakati yeye anawafundisha wale wanafunzi. Wanafunzi 100 wameketi, shekhe anatoa darsa, mama akasema hivi, ya fulan, e mwanangu fulan, asema labbaika ya umma. Akamwambia idhham wa at'im ad-dajaja, faqala labbaika ya umma. E fulani, haya yule kuku wangu hajapewa chakula, toka ndo katie chakula kwa kuku. Akamwambia labbaika ya umma, nimekuitika mamangu. Hebu sawirisha katika akili yako, fikiria ndugu yangu, umeketi kati ya watu 100 na mama iwaja na mkongoji wake, akamwambia haya, nenda nenda haraka, kuna ule kuku pale hajatiliwa chakula mpaka sasa. Tena azungumza kwa sauti mbele ya wanafunzi wako. Amalun haqir sadara min qalbin kamir. Kazi ya kumtilia chakula kuku wallahi ni kazi duni sana, lakini ni nani aliotoa amri? Nani aliotoa oda? Qalbin kabir, moyo mkubwa. Sadara min al-ummi al-hanun, oda yatoka kwa mama mwenye huruma. Min al-ummi allati tahta qadamaiha al-janna, mama ambaye kwamba pepo iko kwenye nyayo zake. Falam yarudda alaiha biqauli intadhiri, ule shekhe usema ngoja kidogo mama nitakuja. Bal qama, saa ile ile aliinuka akaenda mpaka kwenye chumba cha kuku akamtilia chakula chake. Thumma raja ila darsihi wa akmala haditha, akarudi akaendelea na hadithi yake. Mwenyezi Mungu asema hivi, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayiatihim fi ashabil janna wa'da sidqi alladhi kanu yadun. Hawa ndo watu ambao kwamba nataqabbalu anhum, tunapokea ahsana ma amilu, matendo mazuri wanayofanya. Matendo mazuri kumridhisha mzazi wake. Uache darasa, uache darsa, uende ukamlishe kuku. Hebu niambie mimi na hapa takubali? Wewe utakuwa wazungumza na rafiki yako, mama kwambia mwanangu mimi ni mgonjwa nipeleke hospitali. Ah, mama naye mtirini kwambia ngoja bana, wewe usikii. Kisha jambo nenda kamlishe sungura kule. Hey. Mwenyezi Mungu awataja waja kama hao ni wale ambao kwamba natakabalu anhum, tumekwisha kutakabal matendo yao. Wanatajawazu an sayiatihim, tumewasamehe makosa yao. Kwa nini? Fi ashabil janna, hawa ndo watu wa peponi, hawa ndo watu wa peponi. Wa'da sidqi alladhi kanu, ahadi yao ilikuwa ni ya kweli kwa yale wanayofanya kwamba tutawatii wazee wetu wawili. Wakati moja Abdullah ibn Dinar afuatana na Abdullah ibn Umar, wakienda mara wakamwona kizere barabarani. Abdullah ibn Umar aliruka kutoka juu ya ngamia wake, akashuka chini, akatoa kilemba chake, akamvisha kile kizere, akamchukua kile kizere, akampandisha juu ya ngamia yake, akampatia kile alichokuwa nacho, nguo zake na nini zile ambazo zilikuwa za ziada, akampatia. Abdullah ibn Dinar akaambia, ya ibn Umar, e ibn Umar, akaambia labbaik, innahum al-a'rab wa innahum yardhauna bil yasir, hawa ni mabedi watu wa mashambani bana, Hawa watu ukimpatia kitu kidogo cha tosha. Ilikuwa umeshuka, umemsalimia, umempatia kilemba tosha, umemchukua, umemuinua, umempeleka juu ya ngamia, kisha wewe ukashuka, ya nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqul inna abarra albirri silatu rajuli ahla wuddi abihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema miongoni mwa mema ambayo wanayofanya watu wema ni mtu kuwaheshimu rafiki za babake. Kwa hivyo huyu alikuwa rafiki yake babangu, nilipomuona imebidi nimuone babangu. Yale ninayemfanyia babangu namfanyia rafiki yake babangu. Sisi tuko wapi na mambo kama haya? Ikhwa la Majid, kuna bwana mmoja alijenga nyumba ya gorofa. Alipojenga nyumba ya gorofa akamwambia mama, wewe utaketi juu. Mama akamwambia, mimi sitoketi juu, mimi siwezi mambo ya kupanda gorofa saa zote, mimi nitaketi chini. Basi mtoto asema, siwezi kupandisha maguu yangu juu ya utosi wa mamangu, nimweke mamangu gorofa ya chini, kisha mimi niwe nikipanda gorofa ya juu, siwezi. Basi ile nyumba ya juu iliketi tupu zaidi ya miaka 5, kwa sababu mama alikataa kwenda kuketi chini, alikataa kwenda kuketi juu. Mimi na wewe, mamako yoishi wapi na wewe ishi wapi? Kuna watu wamechukua wazee wao wamewapeleka katika nyumba ya wazee, asema mtiriri sana nyumbani, tiriri sana baba nyumbani, peleke katika nyumba ya wazee, tutakuwa tukimpitia kila mwezi mara moja. Oda yatoka kwa wapi? Yatoka kwa mke. Kwa hivyo radhi za mke kwa kweli ni bora kuliko radhi za wazee wawili. Ikhwa la Majid, kwa sababu ya wakati nitamalizia kwamba kuna watu ambao hawatoingia peponi, wako wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema minal kabairi an yashtuma ar-rajulu walidayhi. Faqala sahaba ayashtumu ar-rajulu walidayhi? Qala na'am, yashtumu aba ar-rajuli fayashtumu abahu. Miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwasuta na kuwatukana na kuwakejeli wazazi wake wawili. Wewe uende ukamtukane babako na mamako. Masahaba akamwambia Rasulullah, hilo litawezekana? Asema lawezekana sana. Yashtumu abarrajuli, wewe utamtukana babake mtu, babako ni hivi, fayashtumu abana, na wewe babako pia alikuwa hivi. Babako ametukanwa. Sababu ya kutukanwa babako ni wewe kumtukania mtu babake. Na haya mambo siku hizi tunayo sana. Utasema nini? We babako yafanya hivi na hivi. Ngoja mimi nikufungulie faili ya babako. Minal kabairi an yal'ana ar-rajulu walidai, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwalani wazazi wake wawili. Masahaba akasema, vipi mtu atalani wazazi wake wawili? Asema yal'anu abarrajuli fayal'anu abahu, atamlani babake mtu. Kimlani babako, babako mkorofi, na wewe babako. Alosababisha baba kutukanwa nani? Ni wewe. Tutahadhar kabisa. Katika mwezi wa Ramadhan hadithi mara nyingi tutolewa. Mtume alipanda kwenye mimbar akasema amin. Kapanda kwenye mimbar akasema amin. Kapanda kwenye mimbar. Kumbe alikuwa na mwalimu. Mwalimu ambia, raghima anfu rajulin adraka walidayhi inda alkibar falam yudkhilahu aljanna qul amin ya Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia Muhammad, amekhasirika, amekhasirika mja ambaye atawapata wazazi wake wawili wako hai au mmoja katika wazazi wawili, kisha asiwatende wema mpaka wale wazazi wakafa, hali ya kwamba hawako radhi na yeye. Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu kama huyo. Kisha Jibril akamwambia Muhammad, itikia amin. Mtume akasema amin. Sasa jipime, ikiwa umefika marhala kama haya, basi utakuwa mahala gani? Mtume sallallahu alaihi wasallama, haswa kwa mabarobaro, huyu message ni yako. Asema Abdullah ibn Amr ibn al-As, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, ji'tu ubayi'uka ala alhijrati waljihad, nimekuja kukubai na mimi niende hijra, nigure nikufuate pale unapokwenda ya Rasulullah. Nimekuja kukubai kwamba nitoke na wewe katika jihad. Wataraktu abawaya yabkiyani, lakini nilipotoka wazee wangu walikuwa kilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilika rangi, akamwambia irji ilaihima faadhikhuma kama abkaitahuma, rudi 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 rudi, uende ukafanye jambo la kuwafurahisha mpaka wateke, kama ulivyofanya jambo la kuwaudhi mpaka wakafanya nini? Wakaanza kulia. Na katika riwaya nyingine, mwingine alikuwa Rasulullah, nipe ruhusa nikufuate katika jihadi. Akaambia ahayun walidaka, wazazi wako wawili wako hai? Akasema naam. Na katika riwaya nyingine, mamangu uko hai? Asema fafihima fajahid, yani alwalidain. Wewe unaitoka kwenu ukaenda kutafuta jihadi, ikiwa ni Somalia, ikiwa ni Syria, ikiwa ni wapi, wapoteza wakati wako bure. Fafihima fajahid, jihadi ni wazazi wako wawili. Fanya kazi, walishe wazazi wako wawili, wakuombee Mungu. Hakikisha kwamba kila siku akienda na wazazi wako wawili wawafanyia jambo la kuwafurahisha. Hiyo ndio jihadi yako. Mtume aliwarudisha wale waliotaka kwenda katika aljihadul haqiqi. Itakuwa hizi jihadi zetu ambazo kwamba ni nembo, lakini si tuamini ni jihadi. Kipimo si wewe, kipimo ni Mungu. Mungu atakubali. Ikiwa Mungu hakukubali, umpoteza wakati wako bure. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathu da'watin mustajabat, dua tatu zajibiwa hapa duniani kabla ya akhira. La shakka fihinna, hapana shaka kabisa katika dua hizo tatu. Kwanza, dawatul madhlum, dua ya mtu aliyodhulumiwa. Wa da'watul musafir, na dua yenye kusafiri. Wa da'watul walidi ala waladi, na dua ya mzazi akimwapiza mwanawe. Mama akikuapiza, baba akikuapiza, uandike katika kumbukumbu zako na umweleze mke wako na uambie watoto wako kwamba mimi nimeapizwa na mamangu, mimi niliapizwa na babangu. Kwa hivyo kabla hujakufa maapizo haya yatakufika, hayo maapizo yatakufika. Ikiwa Mungu akudhalilishe mpaka nkuone, basi utadhalilika. Kuna kisa aitwa Bwana Sahibu Jureij, soma katika Riyadhu Salihin. Alikuwa mchaji Mungu sana, alikuwa ni mwema sana, lakini alihama katika mji akaenda kajenga kibanda kando. Kazi yake ni ibada tu, yaswali, yafanya dawa. Mamake akawa na haja na yeye, akamwendea. Alipomwendea akamwambia, ya Jureij, ya Jureij, ya Jureij. Jureij asikia sauti ni ya mama, na huku yuko ndani ya swala, asema ummi wa rabbi, sauti ni ya mamangu, nimuitikie mamangu ama niendelee na swala kumwabudu Mola wangu? Akamaona swala ni bora. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mama akatokwa na neno, Mwenyezi Mungu asikufishe mpaka akuaibishe kwa wanawake malaya. Mwenyezi Mungu asikufishe hata akuaibishe kwa wanawake malaya. Baadaye mama alikufa. Ndio wanazuoni wakasema, ukiwa katika swala ya sunna mamako akukiita, vunja swala ya sunna, msikize mama. Vunja swala ya sunna. Grade ya mama ni bora kuitikiwa na kutuia kuliko swala yako ya sunna. Basi aliishi Sahibu Jurej, mara sikio watu wamemzukia, wavunja behema lake. Kwa nini? Kuna mwanamke malaya ameshika mimba. Alipoulizwa mimba ni ya nani, asema mimba ni ya yule shekhe anayefanya ibada kwenye kibanda. Wakaja watu wakavunja kibanda, akapigwa, akashikwa, akatembezwa mjini mpaka uwanja wa Makadara. Wajifanya shekhe, wajifanya mwanachuoni, kumbe mzinifu mkubwa, umezini na huyu mwanamke mpaka akapata mimba. Akaambia, jamanini, tartibuni, nipeni nafasi, si mtoto huyo hapa, mimi ni swali rakateni, nimuombe Mola wangu. Mungu ndo atatutambulisha kwamba huyu mtoto ni wa nani. Akapiga rakateni zake. Alipomaliza kuswali rakateni, akaweka kidole chake katika kitovu cha mtoto, akamwambia, ayuha sabiyu man abuka, hewe kijana kitoto wewe, babako ni nani? Yule mtoto akazungumza, fulanun ra'il ghanam, babangu ni yule mchungaji mbuzi, wewe si babangu. Huyu ni walii, ni mchaji Mungu katika wachaji Mungu wa kisawasawa, lakini dua ya mama iliyompata na akaweza kujitotea kwa Mungu mpaka yule mtoto mdogo akazungumza kama Nabii Allah Isa alivyokuwa akizungumza. Wewe waweza kujitetea vipi? Basi ulimwenguni mambo yametokea magumu. Tamalizia na hadithi ya Mtume na kadhalika kisa kimoja ambacho kimetokea Arabuni na kwetu kiatokea sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha fa'alat ummati 15 khaslatan halla biha albala. Sa ummati wangu akifanya mambo 15 basi mujue kwamba adhabu itawafikia. Masahaba asema mambo hayo 15 ni yapi? Asema idha kana almaghnamu dulan, ikiwa ghanima ndio dola. Ghanima ndio dola vipi? Serikali yatafuta uchumi kwa watu ambao wanafanya biashara duni. Yule anayeuza miwa ndio serikali ataka alipe kodi. Yule mwenye kuuza juisi serikali ataka macho ya serikali, mujue kwamba balaa zitakuja. Wal amanatu maghnaman, na wakati amana ikiwa ni ghanima. Waswahili wasema amana ni kinga ya msafiri. Bwana enda Lamwe, hizi shilingi zangu 2000 mpelekee babangu. Asema alhamdulillah. Ilikuwa sijui Malindi kama nitakunwa chai, sasa mambo mazuri. Ile amana baada ilifike zile noti za shilingi 2000, wewe 1000 utaila njiani, ati kwamba wewe ni hodari zaidi. Jueni kwamba balaa zitakuja, na ndio mambo tulionayo sasa. Wewe ukimpa mtu senti hazifiki kule ulipopeleka. Wazakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama. Watu hawatoi zaka, na anayetoa sema nitoe hizi bana, ni gharama, gharama kubwa kabisa zaka. Nitoe hizi zangu bana, umeenda mbio mimi. Ni Mungu ndo anakuambia utoe. Wa ataa ar-rajulu zawjatahu wa aqa ummahu, mtu akamtii mke wake akateta na mamake. Mama ukateta na yeye, lakini mke ukamsikiza, ngoja adhabu yaja. Wabarra sadiqahu, ukamsaidia rafiki yako. Wajafa abao, ukamtenga babako. Wartafat laswatu fil masajid, watu wateta misikitini, wapigana misikitini. Wakana zaimu lqaumi ardhalahum, Kiongozi wa watu ni yule mtu duni, mtu asiyokuwa na maadili ndio leo ni kiongozi wa watu. Wa ukrima rajulu makhafata sharrihi, mtu akaheshimiwa kwa sababu ukinitaja wewe utakufa. Kwa hivyo kimya. Washuribatil khumur, pombe zikanwewa. Hivi sasa kulikuwa na viwanda vya breweries biashara imefungwa, lakini Ramadhani ilipomalizika imefunguliwa tena. Ina maana umma wa Kiislamu wamo ndani ya ulevi. Walubisa alharir, watu wakawa mavazi yao ni silki, watoto wa kiume, wanaume wanavaa silki, wanavaa bangili kama wanawake. Watukhidhat alqinat walmaazif, ngoma, ma night club zikawa zimeongezeka kwa jamii yetu. Walaana akhiru hadhihi lummati awwalaha, na umma wa sala wa zamani ilikuwa hakuna elimu, watu walikuwa wajinga, watu walikuwa hawaelewi. Sisi ndo kazi yetu sasa. Falyartaqibu inda dhalika rihan amra, basi wangoje upepo mkali, wangoje adhabu itakuja. Ad-Doktor Aidh Al-Qarani asema kuna wakati moja kulitokea kisa cha huzni kubwa kabisa. Mtu na mke wake walishirikiana kumuua mamake, wakapanga njama, wakaandaa kisu cha kisawasawa. Sasa mama mwenyewe yuko pale nyumbani anketi, mara akaja akamuona mke amemshika, mke akamshika mama yule mtoto akaja na kisu akamdunga mama kwenye kisu, amrarua mama. Mama alikuwa na nguvu, alijitetea, basi akafanya nini? Aliweza kumsukuma ule mke akaja kupata nafasi ya kushopoka. Basi mtoto alikwenda mbio, akawa amechukua mlango ambao kwamba ulikuwa umeshopoka, akamtundika naye mamake mgongoni. Mama alipoanguka chini, akamdunga mamake, akamdunga, akamdunga mpaka akamuua. Ndio nafsi yake ikatulia. Na haya mambo kwa wakati wa sasa yanapatikana kwa baadhi yetu sisi Waislamu. Kuna wengine wanatilia sumu mama zao, mbali wale wenye kuwakata wale, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mke wake. Lakini kwa bahati nzuri walijulikana, wakahukumiwa kunyongwa. Je, watarajia nini kwa watoto kama hao ambao wamemfanya mamao katika hali kama hiyo? Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Walidaka jannatuka, wazazi wako wawili ndio pepo yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ربي في كل باب واخضر في ايديا التراب، أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب.